Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, sakata kubwa ni kuhusiana na ile ishu ambayo imeweza kutokea usiku wa leo na swala zima la kimbunga cha viewers ambao ameweza kuwapata bwana Konde Boy Mjeshi Harmonize, kwa sababu mpaka jana ile usiku walikuwa tayari wamekwisha fikia jumla ya idadi ya watazamaji milioni 1, na hivyo basi kwa masaa machache sana, takriban kama masaa 6 hivi, ilitosha kuweza kuongeza na kuweza kufikia idadi ya viewers milioni 3.2. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba viewers milioni 2.2 waliongezeka. Sasa jambo kubwa lililokuja ni kwamba je, hao watazamaji walitoka wapi? Na swali hilo limekuwa likiulizwa na watu wengi zaidi, lakini mwisho wa siku H Baba ameweza kutolea ufafanuzi, kwa sababu kumekuwa na changamoto kidogo, na tuliona kabisa awali kwamba viewers walikuwa wakipungua, walifika kwenye 900,000 mpaka wakashuka zaidi kufika 700,000. Sasa moja kwa moja naweza nikasema huku game ikiwa ndo kwanza imechangamka, mambo yakiwa ni moto zaidi, naweza nikasema Attitude kwa sasa ndio inaendelea kukimbiza, lakini ikiwa pia vile vile namba 1 ni trending katika platform ya YouTube, naweza nikasema Harmonize ameendelea kushikia kijiti kwa namna hiyo na kuzidi kupeperusha Attitude ikiwa inazidi kupepea. Sasa jambo kubwa naweza nikasema moja kwa moja lililoendelea na kutokea limeendelea kuwashangaza watu wengi zaidi, na hii ni kuweza kufukuzia rekodi ya bwana Diamond Platnumz Simba aliyeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 4.5 ndani ya siku moja. Sasa hapa H Baba amelitolea ufafanuzi. Je, kuna ile kauli ambayo imesema wamenunua viewers? H Baba amejibu ndio na uthibitisho ameonesha. Sasa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba ina maana kwamba swala zima la ununuzi wa viewers hapa limetokea. Siku zote tumekuwa tukiona watu wakiendelea kuzungumzia kwamba watu wananunua viewers mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii nitakupa story kidogo au nitakuelewesha kidogo kwamba ya jambo hilo hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hivyo, ila cha msingi ni kwamba mtu unakuwa umenunua kitu ambacho kinaweza kikusaidia video yako ikaweza kufika mbali zaidi na ikaweza kutazamwa na watu wengi zaidi. Ile tuliwahi kuona mtu unakuwa paid partnership with YouTube kwa mfano, hiyo inaweza ikakusaidia na kusogeza ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini pia vile vile H Baba amelizungumzia jambo hilo na kusema kwamba ukweli umefanyika hivyo ili wao pia waweze kufikia rekodi ile ile. Sio kwamba hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio, kila mmoja anatamani kuweza kufika mbali zaidi na kuweza kuzungumziwa, na ndio maana wao pia wametamani Attitude iweze kuvunja rekodi ya wa ambayo ilifanywa na Diamond Platnumz pamoja na nguri wa muziki ulimwenguni. Hapa namzungumzia Koffi Olomide ambaye kiukweli mpaka sasa hivi ninavyozungumza ngoma yao imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Sasa nini ambacho kimeendelea au nini ambacho kimechagiza mpaka wao kuweza kufikia hatua ya kuweza kununua kitu kama hicho? Kwa sababu H Baba tumetambua kabisa kwamba tunapozungumzia ile crew ya machawa, basi hutoacha kumtaja H Baba ambaye tayari ameingia katika Konde Gang, amekuwa akifanya na kuweza kumtetea Harmonize. Moja kwa moja naweza nikasema changamoto ya game imekuwa nzuri zaidi, na pia vile vile kwa sababu kila upande unajaribu kuweza kuonesha hisia zao na pia vile vile kuonesha mshikamano wao. Kila watu hawataki kuonekana wao ni dhaifu. Jambo hili mimi naweza nikasema kiupande mwingine limeweza kufika mbali na kuweza kuleta changamoto mpya, kwa sababu game ndo kwanza mwaka wa 2021 huu ukiwa ni mwezi wa 4 upo ukingoni na mwezi wa 5 unakaribia. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa hata nusu ya mwaka hatujafika, lakini game ndo kwanza imechangamka, game ya moto. Kwa hivyo naweza nikasema ni jambo zuri, lakini pia vile vile katika changamoto kama hizi au unaweza nikasema katika upambanaji na challenges kama hizi za game, basi cha msingi ni kuweza kuona na kuhakikisha kwamba hamvunjiani heshima na vitu vingine kama ambavyo tuliweza kuviona siku za nyuma. H Baba ameamua kuwa muwazi kwa sababu jambo hilo liliendelea kuwashangaza watu wengi zaidi. Hata Kerry Mastoli ambaye ni moja wa watu ambao wamekuwa upande wao siku zote amesema hivi, kama wao hununua Kwani sisi tunashindwa nini? Tumenunua ili tuweze kuvunja rekodi zenu. Sasa hapo unaweza ukagundua kabisa kwamba kuna upande ambao unafuatilia sana au upande ambao inaonekana moja kwa moja unaumia na kuweza kujipambanua ili waweze kufika mbali na mbali zaidi, kama vile ambavyo Diamond Platnumz Simba anafanya. Na Simba kiukweli, kutokana na maelezo ya Mange Kimambi jana, inaonekana kabisa kwamba Simba kwa sasa hakamatiki na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kupambana na Simba. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo limeweza kuwafikia watu wengi, lakini kila mmoja ametoa mtazamo wake na kuweza kutoa ushauri wake na kusema kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu Mange Kimambi yeye si mfuasi wa Diamond Platnumz ile kindakindaki na si shabiki wake kabisa, lakini inapofikia jambo la ukweli amekwambia basi ukweli unapaswa uzungumzwe hata kama wataumia. Na yeye pia amekwambia anaumia kwa hilo kwa sababu anatambua ukweli kwamba Diamond Platnumz ni level nyingine. Kwa hivyo unakuwa unapoteza muda wako na utaendelea kuonekana mjinga pale ambapo utakuwa ukimshindanisha Harmonize pamoja na Diamond. Anakwambia Harmonize level zake ni Rayvanny, lakini WCB wao wanakwambia Rayvanny hawezi kushindanishwa na Harmonize, yani wanavyoeleza wao kwamba Harmonize ikiwezekana hajafika hata level zake za kupambana basi ni Zuchu. Hayo ni maneno ya mashabiki. Kiukweli unaweza ukaona wakati mwingine mashabiki wamekuwa na nguvu kubwa kubwa kupitiliza, na huenda wakasababisha hata wasanii wetu kuweza kufikiri mambo mazito na makubwa na kuweza kujaa ujinga wakati mwingine. Lakini all in all naweza nikasema cha msingi lazima game iweze kuchangamka, lakini Diamond Platnumz anatakiwa apewe shout out sana kwa sababu ni moja ya vijana ambao wameendelea kuonesha upambanaji wao, lakini pia vile vile ni mwangaza kwa vijana wengine ambao wanachipukia na kuweza kufanya poa kwenye game ya muziki. Harmonize ni moja ya vijana ambao ni mazao ya WCB, kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao aliona kipaji cha Harmonize licha ya kwamba kilikuwa kimefichika na kuwa kimetandwa na giza nene. Yeye alimuona na kusema kwamba kijana huyu ana kipaji na kuweza kufanya investment pale, mpaka leo hii watu wanamtambua Harmonize. Kiukweli naweza nikasema game ndivyo ambavyo inatakiwa kwenda. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu, lakini vijana lazima wapambane ili waweze kuona ni kwa namna gani sasa mambo yanakwenda. Lakini kwenye swala zima la attitude, naweza nikasema attitude mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo namba 1 on trending, lakini pia vile vile ikiwa na jumla ya watazamaji milioni 3.5. Kiukweli naweza nikasema ni rekodi, pia vile vile ni mienendo ile ile ya Simba. Huyu ni Harmonize Konde Boy, Konde Mjeshi, yeye anakwambia hivyo. Lakini H Baba pia kwa sababu ameweza kupata nafasi ya kuzungumza na tunatambua yeye ni moja ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia Konde Gang, lakini ukiachana na hivyo, katika ngoma hii ya Attitude na yeye pia yumo, kwa sababu Harmonize aliweza kumshirikisha H Baba na Awilo Longomba. Sasa jambo hili naweza nikasema ni flavor tofauti tofauti, na tunatambua watu wa Kongo wamekuwa wakifanya mziki wa dance na hivyo basi walileta flavor mpya katika game. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa embe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.